Alafu mtu anakuja hapa anasema ati Ruto umefanya kazi. Ruto amefanya kazi gani? Hakuna kitu Ruto amefanya kazi Kenya hii. Toa mradi yenye imesaidia mwananchi na mradi yenye mwananchi anaona, ama usaidizi yenye Ruto amefanya. Hakuna kabisa. Alafu wewe na kichwa yako tu na akili zako kubwa, Na akili sijui ndogo, unakuja Ruto amefanya kazi, kazi gani? Hiyo tunaweza kufurahia ndio hii kazi Ruto amefanya na ametimiza. Hakuna kabisa. Angalia mtu kama Rachel, hakuna kazi amefanya. Hakuna kabisa. Hakuna mama mwenye amesaidia. Hata wachana matanat kusaidia tu mama kama yeye. Hakuna mama Rachel amesaidia kabisa. Hani watu wameungana kumaliza Kenya. Wameungana na familia kumaliza Kenya. Enyewe tunaweza kusema Ruto ni mbaya, afanyi hii, lakini unapata Rachel anafanya hii, anasaidia huku na huku. Hapa ingekuwa at least, lakini hakuna penye Rachel amesimama akasaidia mama. Ni kuangamiza tu Kenya, ni kuangamiza tu mama. Hakuna msaada hata Rachel amepelekewa mama, hakuna. Angalia wakati wa Uhuru. Angalia vile Uhuru alikuwa anafanya kazi. Sasa tunaweza kutaja kidogo tuseme Uhuru ulifanya hii ukafanya hii. Yake inaonekana. Inaonekana kabisa. Angalia, hata angalia Bibi Uhuru alijaribu kufanya kazi, ilijaribu kuonekana, alikuwa pamoja na wamama, alisaidia wamama. Alitembea hospitali, akishughulikia wamama. Tangu lini Rachel akaenda hospitali akashughulikia wamama, ama akaenda kwa vikundi ya wamama akashughulikia wamama? Hata asikiki, atambuliki. Rachel we umerudisha wamama nyuma, hakuna pe unatambulika. Ruto, wananchi wako yoyahae maskini ovyo ovyo juu hii familia yenyu, juu familia itaki kuokoa wengine. Ruto, tunasikianga Ruto hata ukisema unataka miaka zingine tena 5 na unataka hata sijui 20 mpaka 2030, Ruto we tunakuachia tu Mungu. Tunakuachia Mungu ang'ang'ane na wewe tu. Tunakuachia Mungu afanye kazi yake. Hiyo tu ndio tunakuachianga. Lakini kusema ati wewe ndio uko na wewe tena unaomba miaka zingine na hakuna mwenye atakuweza. Mungu peke yake ndiye atakuweza. Na Mungu atahurumia wa mwananchi wa Kenya, na Mungu atahurumia na atahurumia kabisa. Hata kubali ukuje utesa wananchi, na hata kubali upitishe wananchi mjujo, upitishe wananchi shida. Mungu aliye mbinguni hawezi kubali. Atafanya kulingana bila atapenda, na atafanya kulingana bila atataka, kulingana maombi ya wananchi, kulingana bila wananchi watakuwa wameomba. Mungu aliyejua lalangi hako hapa duniani uko na nguvu, uko na mamlaka, lakini mbinguni sisi wote ni besemu, na Mungu atakuhukumu jinsi umefanyia wananchi. Amekupatia kazi na amekupatia uongozi utetee wananchi, lakini wewe umekuja kwa dhulumu na kuwanyanyasa pakubwa.